I greet you in the name of Jesus. I greet you once again. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. That is our vision. I'm showing you, nawaonyesha lengo letu, mimi na wewe unayeendelea kufuatilia haya mafundisho, haya mahubiri. Hili litatendeka ama litafanyika kwa ajili yangu mimi na wewe. So preaching ni katikati yangu na wewe, haiwezi enda bila mimi na wewe. Ndio sababu Yesu Kristo mwanzilishi alipoanza akaiacha iwe ikiendelea ikiwa na mimi na wewe. And that's why we are there today talking about nation vision. Nation to preach through word beyond boundaries. Vision, preaching to the whole world. So that's how it goes. And God bless you so much for being there and being the first person, the first to preach through your sharing, subscribing, and comment. May God bless you so much, so much. Let us say the word of prayer before we enter our teaching today. Father, in the mighty name of Jesus, we say thank you for this day you gave us, a wonderful day, a miraculous day. We say thank you because you have something to talk to us. We are waiting, we are humble before you to take this chance and give us our chance to understand more through Holy Spirit. We pray this in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. We continue now with our topic for today. Our topic, it's not wrong, but it's wrong a little, so I will use a bit speed. May God help you to understand. The Holy Spirit is on the control, is on control, Holy Spirit. So tuingie kwa somo letu la leo. Tutasamehewa makosa dhambi zote. Irudie hapo, tutasamehewa makosa dhambi zote, ila tu hili, except this. So tuendelee kutoka hapo ili tujue zaidi. Mbona leo Mungu anataka tuelewe hii? Mbona leo Roho Mtakatifu ameelekeza mawazo yetu yote kufikia lengo hili? Mbona? Wacha tusome pamoja in Mark 3:28 to 30. I will start. Amin, nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Assuredly, I say to you, all sin will be forgiven the sons of men, and whatever blasphemies they may utter. Bali mtu 29 atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Hallelujah. But he who blasphemes against the Holy Spirit never has forgiven, but is subjected to eternal condemnation. Wow. If you understand, in the time you are getting salvation, You said about confess. This confess, you said, delete my name in the book of death, write it in the book of life. This is where you get the Holy Spirit. And that is where you can blaspheme the Holy Spirit. Hapo ndipo unaweza mkufuru Roho Mtakatifu kwa kutofanya vile, na hapo ndipo unaweza mpokea Roho Mtakatifu milele na milele, ama ufalme wa Mungu milele na milele kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. So we continue. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele. So without confessing, without redemption, no salvation. Understand that, my friend. Kama hakuna msamaha, kama hakuna kumpokea Yesu, uko chini ya dhambi siku zote. Na hizi dhambi ni zile nitawafikishia kizazi cha kwanza, cha pili, cha nne, maovu ya mababa zao. Hizo dhambi ndizo tunaongelea siku ya leo. So we continue. 28, 29. But he who blasphemes against the Holy Spirit never has forgiven, but is subjected to eternal condemnation. Kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Bas, because they said he has unclean spirit. Let us read from there. And we continue. First John 16, 17. 5, 16, 17. 5, 16 and 17. Let's go. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hayo matendo kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Kwa hivyo kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti kulingana na neno la Mungu. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Hiyo huwezi ombea mtu. Ukimpa mtu this good news, aikose, aikatae, hawezi msaidia na njia ingine yoyote kwa kupata ufalme wa Mungu. We continue. If anyone sees his brother sinning a sin which does not lead to death, he will ask and he will give him life for those who commit sin not leading to death. There is sin leading to death. I don't say that he should pray about that. We continue. 17. Kila isilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. All righteousness is sin, and there is sin no leading to death. Understand yourself about that. We continue. By denying what is really the work of the Spirit in Jesus and attribute that power instead to Satan is automatically product of unbelief. We check in the book of Matthew 22, the book of Matthew 22, From 22 we go to the 30, 33 and I read. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. When they had heard these words, they marveled and left him and went their way. Siku ile 23, siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza. Then the same day the Sadducees, who says there is no resurrection, came to him and asked him. 24, wakisema, "Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ila ampatie nduguye." Not there, not there, not there. So we go back, please. Samahani. It's Matthew 12. It's Matthew 12 from 22. Sorry. We continue. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Then one was brought to him who was demon possessed, blind and mute, and he healed him so that the blind and mute man both spoke and saw. 23. Makutano wote wakashangaa wakasema, "Huyu si mwana wa Daudi?" And all the multitude were amazed and said, "Could this be the son of David?" 24. Lakini Farisayo waliposikia walisema, "Huyu hatoi pepo ila Beelzebuli mkuu wa pepo." Now when the Pharisees heard it, they said, "This fellow does not cast out demons except by Beelzebul, the lord of the demons." 25. Basi Yesu akijua wa mawazo yao akawaambia, "Kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. But Jesus knew their thought and said to them, "Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself will not stand." Will not stand. Underline there. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake. Basi ufalme utasimamaje? Hiyo ni swali. That is a question. If a Satan casts out Satan, he is divided against himself. How then will his kingdom stand? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. And if cast out demons by Beelzebub, by who do you sons cast them out? Therefore they shall be your judges. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. But if I cast out demon by the Spirit of God, surely the demons of God has come upon you. The kingdom, sorry. Let me repeat that verse. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. But if I cast demons by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon you. Ama wawezaje Mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Or how can one enter a strong man's house and plunder his goods, unless he first binds the strong man, and then he will plunder his house? Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. He who is not with me is against me. Understand that, my fellow there, my friend, my good people. Understand that. He who is not with Jesus is against him. And he who does not gather with him scattered abroad. Understand that and underline. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. That is the message from Jesus Christ. Hiyo ni habari kutoka kwa Yesu, mkombozi wa maisha yetu, mkombozi wa nafsi zetu. Hallelujah. Therefore, I say to you, every sin and blasphemy will be forgiven men, but the blasphemy against the Spirit, blasphemy against the Holy Spirit will not be forgiven men. 32. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa hata ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Anyone who speak a word against the Son of Man, it will be forgiven him. But whoever speak against the Holy Spirit, it will not be forgiven him, either in this age or the age to come. Fanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au mfanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Either make the tree good and its fruit good, or else make the tree bad and its fruit bad, for tree is known by its fruit. So if you have accepted Jesus Christ like your personal Savior, let your fruit, let your deeds like Jesus. Follow Jesus. If you are not, you are against, because Jesus is not come and you accept him. So we continue. Kwa hivyo, kwa kuisikia habari ya wokovu njema ukaidharau na kuiheshimu na kutoiheshimu na kukosa kuipokea kwa kutoitii, na kosa ni kosa kubwa, ni kosa kubwa sana. Mungu atusaidie sana. Kama uko hapo umesikia hii habari yote kuhusu Yesu na hujampokea, you are against him. Please accept Jesus. Join him. Continue with the Spirit, with the Holy Spirit. Lord, full of mercy, says in the book of Isaiah, come, let us talk about these things. Though your sins are like scarlet, they can be as light, as white as snow. That is God the Creator. He is saying, Come, let us talk. So if you are there, God is ready. You come, you have a topic, a talking, you have a discussion about your sin. Tell him you are a sinner. You need forgiveness. He is ready to forgive you. So do that and God will bless you so much, so much, so much. Today's it's our point to stop there. Let me say the word of prayer. Father, our Almighty, niko mbele zako, nashukuru kwa ajili ya neno lako, neno lililojaa nguvu, neno lililojaa uwezo. Kwa kuwa tukiwa na Roho Mtakatifu tumeitanishwa na ufalme wako. Tusaidie wanao tamani kumpokea Yesu Kristo. Wape ujasiri wa kuja mbele zako na kutubu na kuwapokea wawe pamoja na watakaopokea ufalme wa milele. Asanti kwa hii funzo ya leo, asanti kwa haya mafunzo. Endelea na kutufunza, endelea na kutupa ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie, tuongoze, tuonyeshe. Hallelujah. We pray. Amen. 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 God bless you so much.